Ndio, kuna njia nyingi ya kugawa kitabu cha Matendo, na sisi tutajaribu kufanya structure moja au survey ndogo ya Matendo hapa, lakini haina maana kwamba hii ni survey ambayo ndio iliyo sawa. Kuna njia nyingi ya kufanya structure au kupanga maandiko yoyote ile, inategemeana na kusudi lako na ni nini unachokitafuta. Kwa hiyo usione kwamba structure hii unayopata hapa ndio yenyewe moja kwa moja, huwezi kufanya structure nyingine, isipokuwa hiyo ni moja wapo ya structure ambayo inawezekana ikafanya. Na sisi katika structure yetu tutajaribu kuangalia kufuatana na msingi tuliosema ya kusudi ya Luka, yani kuonyesha jinsi Injili ilivyoenea, kwanza kutoka kwa kitu cha Kiyahudi sana mpaka ikawa ni kitu cha dunia yote. Na kwa structure yetu tutaweza kuona jinsi hii kazi ilivyokwenda. Na sehemu ya kwanza kabisa tunaipata katika sura ya kwanza mstari ya kwanza hadi sita, sura ya 6 na mstari wa 7. Na katika sehemu hii tunakuta ni kanisa limeanza, ni Wayahudi wanayohusika, wanakwenda hekaluni, wanakuwa wanaendelea na mitindo yao ya Kiyahudi sana, na wanafuata desturi za Kiyahudi na mitindo ya Kiyahudi, na inakuwa ni kama vile kanisa ni kama Uyahudi mpya, sio kitu ambayo tunaielewa kama leo ambayo ni ya watu wote. Wao walifahamu kwamba wao wamepewa ukombozi, wao ni watu wa Mungu, ni jamii ya Mungu, ni Wayahudi. Kwa hiyo walikuwa inakaribiana. Lakini pia kulikuwepo watu ambayo walikuwa wa Kiyunani au ni wa mchangamano kati ya Wayunani na Kiyahudi, na lugha yao ilikuwa ni Kiyunani zaidi kuliko Kiebrania. Na mwisho wa sehemu hii tunakuta kwamba kunatokea kama mgawano fulani kati ya hao ambayo walikuwa wakiongea Kiebrania au Kiaramea zaidi, au na wale ambayo Kiaramia, sio Kiebrania, Kiaramea, na wale ambayo walikuwa wanaongea Kiyunani au Kigreek. Na katika hiyo sehemu ya sura ya 6 na mstari wa 7 tunaona kwamba inamalizika kwa kusema neno likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi. Hiyo inaonyesha kwamba sasa anaanzia sehemu nyingine, ni sura nyingine na inaanza katika maelezo yake. Na hiyo sisi tumefuata kama structure yetu. Tunapoona dalili ya kwamba anasema kwamba kazi ikaendelea, kanisa liliongezeka, tunapopata hiyo tunasema okay, hapa sasa huenda kuna kitu kipya kinaingia, na ndio structure yetu ambayo tumefuata. Sehemu ya pili tunapata sura ya 6 mstari wa 8 hadi 9 na 31. Na inaeleza sasa jinsi kanisa linavyopanuka, na ilitokea mapingamizi makali. Tunakumbuka tunasoma juu ya Paulo jinsi alivyojaribu kuwafuata Wayahudi au Wakristo sasa na kuwaua, kuwafunga. Kulikuwepo vita kutoka Uyahudi wa asili na hiyo kitu kipya ambayo ilikuwa ni Ukristo. Na hiyo iliwafanya Wakristo wengi kusambaa na kutafuta kujihami na hayo magumu. Kwa hiyo Wakristo walipoanza kusambaa, pia watu wengine wakaanza kupata kusikia juu ya Injili, na waliokuwa wakifikiwa zaidi ilikuwa ni watu ambayo walikuwa karibu na Wayahudi, labda wamechangamana, kuna baba Myahudi na mama labda mpagani, au walikuwa kama Wasamaria ambayo ni watu ambayo walikuwa wamechanganywa na Wayahudi katika ndoa na hivyo. Sasa hao walianza kufikiwa, na hiyo ilikuwa ni sehemu ya katika structure yetu. Hiyo ni sehemu ya pili ambayo inaishia kwenye 9:31 na inamalizika kwa kusema hivi: likaendelea na kuongezeka, kanisa likaendelea na kuongezeka. Tunapofikia katika sehemu yetu ya tatu katika structure ni sura ya 9 mstari wa 32 hadi 12 sura na mstari wa 24. Hapa sasa injili inakwenda kuenea zaidi. Kuna story ya Kornelio ambaye alikuwa ni Mroma, na Petro alimwendea, na kwa Petro alikuwa ameona vision moja ya kuna kitambaa ilishuka na vitu vingi vyakula vilikuwepo pale, vitu ambayo kwa Myahudi ilikuwa yani Hakuna kula, ilikuwa ni haramu kabisa, lakini aliambiwa ale. Sasa alipofika kwa Kornelio, hata kuingia ndani ya nyumba yake ilikuwa kama vile isingewezekana kwa Myahudi kikawaida, lakini kutokana na ile vision, yale maono alikuwa ameyaona, akaingia kwa mpagani sasa. Na iliyotokea pale ni kwamba Roho wa Mungu alishuka kama vile alivyokuwa akifanya kwa Wayahudi, na hiyo ilifungua macho ya Petro, akaona kwamba kumbe na wao wamo ndani ya hiyo Injili, wamo ndani ya hiyo kitu ambayo Mungu ametuletea. Kwa hiyo tunaona kwamba Injili sasa inaanza kuendelea na inapanuka zaidi na zaidi. Na katika sehemu hii pia tunaona kwamba wanaoeneza Injili sio Wayahudi tu. Na kuna sehemu ya Antiokia pale inaonekana kwamba walifikiwa na Wayunani, walifikiwa na watu ambaye hawakuwa Wayahudi, na hiyo kanisa likaweza kuanza pale. Hiyo ni sehemu ya tatu, na inamalizika katika mstari wake wa mwisho, likazidi kuenea. Ni kwamba kazi ikazidi kuenea. Kwa sasa hapa katika structure yetu tunatafuta kitu kingine kipya. Kwa hiyo 12:25 hadi 16:5 tunaona kwamba jinsi Injili inaenea katika nchi za wapagani mpaka na hasa kwa kutumika kwa Paulo. Na tunajua kwamba hapo tunaona kwamba hata makanisa ya kipagani sasa yanaanza kuwa makubwa, ni kama yanaanza kuongoza katika umati na katika ukubwa. Na hiyo ni kitu ambayo kipengele hiki kinaongelea. Na tukifika mwisho wa hiyo sehemu 16:5, hesabu ikaongezeka kila siku. Inaonekana kwamba hesabu inaongezeka na mambo yanaendelea. Sasa tukikwenda katika hatua nyingine ya 1, 2, 3, 4 na ya 5, sasa tunafikia kwenye sura ya 16 mstari wa 6 hadi 19 na 20. Sasa Injili inaenea, inafika mpaka Europa. Ni kama vile Wayahudi wanaanza kupungua, lakini wapagani wanazidi. Kwa hiyo sasa kuna mabadiliko. Kitu kilichoanza kama kikundi cha Kiyahudi ambayo ndani ya Uyahudi ilianza kitu kipya kama uamsho fulani au kama aina ya dini fulani ya kipekee ndani ya Uyahudi. Sasa imetoka katika kile kundi cha Uyahudi na sasa wapagani ndio wamekuwa wengi. Na tukifika mwisho wa ile sehemu inasema hivi, neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Inaonekana kwamba kuna kitu sasa kinaendelea. Tukienda katika sehemu ya mwisho sasa ambayo ni 19:21 hadi 28 na 30, Injili inafika mpaka mjini kabisa Roma na inamalizika kwa nao watasikia. Kwa hiyo kila sehemu hapa inaonyesha kwamba kuna hatua inayoongezeka, kuna hatua inayoendezeka, kuna hatua inayoendelea. Na kwa hiyo ni njia moja ya kuweza kuiweka katika structure. Na ingawa kuna watu maarufu katika kanisa la kwanza, watu wenye juhudi kubwa katika kazi za uenezaji wa Injili, ni rahisi kuona kwamba Roho Mtakatifu anawaongoza katika zile jitihada zao. Kwa hiyo sio kwamba wao walifanya kazi ya ajabu ajabu. Si kina Paulo walikuwa ni watu ajabu ajabu. Ni kweli walikuwa ni watu waliojituma kwa ajili ya Injili, hiyo ni kweli, lakini walikuwa na msaada wa Roho Mtakatifu katika shughuli zao. Na hiyo nafikiri ni kitu kimoja ambayo huyu Luka anapenda sana tuione na tuifahamu tunapoisoma kitabu chake. Tuone kwamba kuna umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kazi za Mungu.